Harmonize akufika hapa kwa vita na Diamond. Diamond ni mzazi kwa Harmonize. Hana ubaya kwa Harmonize. Yaani Harmonize akimtazama Diamond, yani akitafuta ubaya wa Diamond, nafsi inamsuta.
Ni mchache. Maalim kwema kama kaa.
Kwema, namshukuru Mungu.
Naona una enjoy game kama kawaida.
Na burudani
Mi natamani siku moja nikuone uwanjani na wewe unakipiga.
mie taniona
Yeah. Kwa nini wewe unachambua, unauelezea vizuri mpira ila uwanjani sikuoni Maalim?
nacheza mimi mpira, ila sasa hivi sipo tena katika michezo ya kishindani, umri nao ushanitupa mkono.
Mm. Mm.
Na mpira ulivyo, ukitoka muda mrefu katika mechi za kishindani ukasema urudi tena ukiwa umri umekwenda, utapata tabu, kwa sababu mpira sasa hivi vijana wengi sasa hivi nimewaangalia huku chini, vision ndogo, wamekuwa fitness, yani wana fitness, wana kasi, wanakosa utulivu, tempo kubwa, fitness sana, lakini vision inakosekana.
Mm. Okay. Mm. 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 Okay.
Sasa ukirudi wewe mtu mzima tena uje ucheze nao, utakupalia tu.
Mm.
Kwa muda mwingine unatakiwa ukubali tu kwa mpenzi mtazamaji, ila nacheza na veterani wenzangu, huwa tunacheza hapa na
Okay. Okay. Nimemwona King Kiba uwanjani nikasema, ah, sasa kama King anacheza na vijana kama hawa, kwa nini Maalim anacheza?
yani iko vipi?
Mm.
Kuna kucheza mpira na kuna kutoa jasho.
Mm. What do you mean?
Ukitoa jasho inawezekana, hata mimi naweza nikatoa jasho.
Lakini ile kucheza yenyewe yenyewe.
Hiyo ni mtihani, utafungisha watu humu.
Oh yeah?
Kwa hiyo mwache Kingi atoe jasho.
Okay.
Mwache atoe jasho.
Hivi ukiona mashindano mengi kama haya Silent Ocean, Ramadan Cup na mengine na mengine ambayo huwa tunayashuhudia, inakupa tafsiri gani Maalim kwenye game ya mpira Tanzania?
Hii inanipa, unajua kitu ambacho kilikuwa kinakosekana Tanzania, kukosa mashindano mengi ya vijana tofauti na zamani.
Mm.
Zamani nilijua ilikuwa mashindano mengi sana ya vijana.
Oh.
Yes, ndio maana vipaji vilikuwepo. Sababu ukisikia historia ya zamani, ukimsikia mfano kama Eddie Jonas Lunyamila alipatikana katika mashindano UMITASHUMTA ya mashuleni, unajua yeye.
Mhm. Mm. Ah, okay. Ya shuleni ya.
Said Mwamba Kizota huko ametoka huko.
Okay.
Lakini kuna muda tulikata ile misingi ile, yakaa ni mashindano makubwa tu ya wakubwa tu na favor.
Mhm.
Hata zikaanzishwa ligi zilikuwa zina favor wakubwa tu wa madaraja makubwa tu.
Hatujaanzia shule.
Lakini sasa hivi ndio tunarudi katika msingi ule.
Mm.
Na ndio maana toka turudi katika msingi ule, nafikiri tulianza mwaka baada ya kuja Maximo.
Mm.
Tukatoa kuja Maximo tukatoa vision kwa vijana sasa.
Kocha yule.
Jicho kwa vijana sasa. Faida yake unaiona sasa hivi AFCON hizi tumeshiriki, vilabu vyetu vinakwenda kimataifa vinafanya vizuri kwa sababu ya machimbuko ya chini.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo ila tulikosa sasa mashindano kama haya ya vijana, lakini vijana ambao sasa wa uswahilini, yani wasiokuwa na nafasi vilabu vikubwa, si ndio?
Mm. Nakuelewa.
Ndio kama hivi sasa wamekuja Silent Ocean, kitu kikubwa wanafanya. Yani mimi nipo toka siku ya kwanza hapo, una enjoy katika vijana 22 wanaocheza hapa, unapata hata wawili watatu ambao unajua hawa wakipata muendelezo mzuri basi watafika mbali.
Watafika sana.
Kwa hiyo ni jambo zuri, Mungu awazidishie. Silent Ocean wanafanya kitu kizuri sana, na sababu moja ya kufanya kitu kama hichi manake unatangaza kipaji cha mtoto mwenzio. Kwa hiyo ni jambo jema unalifanya. Kwa hiyo na malipo ya wema, basi naye utalipwa wema. Ndio jaza hisani ila ihsan. Anakufanyia wema basi na wewe mlipe wema.
Well.
Kwa hiyo madhali wao wanafanyia wema vijana, basi Mungu nao atarudishia wema.
Okay. Kwa haraka haraka ni ili ni kuacha ukaangalie mpira kule. Nataka uizungumzie hii situation ambayo inaendelea kwenye muziki sasa hivi. Inaonekana kama Diamond, na ndio ilivyo, Diamond na Harmonize wamepatana, wameshikana mikono, wengi wamefurahi, baadhi wamechukia kwamba yo game haitakuwa na ushindani, game haitanoga. Kuona Alikiba leo kamposti Harmonize anamuisha happy birthday, jeshi na nini, watu wanasema ah, mbona sasa kama game litakuwa limechunda hivi. Kwako take yako ni ipi kuona Harmonize na Diamond wamepatana?
Sasa unajua Diamond ni mzazi kwa Harmonize.
Mm.
Na kurumbana, wenyewe wanasema kurumbana kwa mtoto na mzazi ni jambo la kawaida lipo, kufarakana.
Mm. Mm.
Na sasa usitegemee kufarakana kwa moja kwa moja, kwa sababu Diamond hana ubaya kwa Harmonize. Yaani amejaa wema.
Mm.
Yaani Harmonize akimtazama Diamond, yani akitafuta ubaya wa Diamond, nafsi inamsuta.
Ni mchache. Okay.
Yaani umejaa wema.
Okay.
Shafa mzuri.
Mhm.
Kwa mtu ambaye aliojaa wema kwenye moyo wako ni ngumu sana kujenga naye ugomvi moja kwa moja.
Nakuelewa.
Yaani ni ngumu sana. Lazima kuna muda utaona hapana, amani inahitajika. Na mimi siamini kwamba Vita pekee itakufanya ndio ufanikiwe. Naamini kuna wakati amani inahitajika zaidi ili uweze kupata maendeleo zaidi. Kwa sababu gani? Lazima kuna sehemu ukifika utataka ushirikiano baina ya wewe na yule ambaye mwenye ugomvi naye. Sasa ushirikiano haupatikani kwa vita pekee, lazima itengenezwe amani. Na ndio maana vita nyingi kuziangalia haziishigi kwenye mabunduki tu, zinaishia kwenye meza.
Yeah. Tunaelewana kwa kuzungumza.
Sio tena kupigana. Zinaishia wapi? Meza. Nini tatizo? Shida iko wapi? Mambo yameisha. Kwa hiyo ni jambo jema kuona mtu ametazama mwenyewe ameona kwamba mimi njia hii sio nzuri, njia hii naona ni sahihi kwangu. Kwa sababu Harmonize hakufika hapa kwa vita na Diamond. Amefika hapa kwa sababu ya upendo na Diamond, si ndio?
Okay, sasa.
Ndio amefika hapa kwa sababu alijenga upendo, walishirikiana akafika hapa. Kwa hiyo kaangalia labda hii vita ambayo ninapambana nayo. Kwa hiyo zote ukianzisha vita wewe na mtu ambaye tayari ameshakuwa amepiga hatua nyingi mbele, maana yake unajenga stress, yani stress eh?
Nakuzidi.
Yaani anakuchanganya kwa sababu yeye wewe utavyofanya utataka kumuonesha yeye atafanya zaidi. Kwa kuna pale yeye sababu tayari kashatangulia, inakuwa ngumu wewe kusogea. Sasa ya nini ujitie stress wakati unafanya music kwa ajili ya manufaa yako na familia yako?
Lakini mahali baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond msanii ambaye anamkubali sana ni Harmonize kutokana na kwamba ni first born wake kwenye lebo yake. Stori zenu labda kabla hawajapatana ilikuwa ni kumsifia Harmonize na muziki wake au alikuwa mzungumzi kabisa?
Yaani unajua uadui ulivyo, mtu ukiwa umkubali manake asingejitolea kwa 100% kuhakikisha kwamba aje pale Diamond alipo. Unajua Diamond kwa wasanii wake ana mapenzi, yani alikuwa ana love. Na ile love walifanya kwamba hakujali kwamba mimi namba moja naweza nikawapusha wakanipita, yeye hakujali hilo. Yeye aliangalia nao wapate mafanikio. Kuna uwezi kukubali mtu afanikiwe ukiwa huna mapenzi naye, si ndio? Lazima tayari mapenzi. Hata mfano hapa, mfano mzuri tu ndio vijana watanielewa. Kwenye mahaba, mwanamke usimpende utamuonga?
Kwenye kuonga hapo.
Huwezi kuonga, labda utake jambo, lakini kuonga kuzuri kwa yule ambaye unayempenda, unaonga huko unasikia raha, yaani unatoka unasikia raha.
Shughuli.
Na ndio kwenye msaada pia. Yaani ukiona mtu anamsaidia mtu kwa nguvu zote, maana yake ana mapenzi. Kwa bila mapenzi hapatikani msaada. Kwa hiyo siwezi na mtu yule ambaye umejitoa labda kwa asilimia kubwa, unategemea malipo yake kwamba aje kuwa mazuri kwake. Ukiona anakufanyia mabaya inakupeni kwa sababu hukutarajia afanye hivyo, ulitarajia amani zaidi. Kwa lazima ikupeni yani. Lakini pia na ukiona mtu labda at least naye amejirudi kibinadamu na akajua kosa lake, ya nini uchukie? Unaona wow, kijana wangu, kwa sababu ukuwa na chuki naye. Unajua kuna chuki alafu kuna hasira, vitu vitu tofauti.
Yeah.
Sasa huenda alikuwa nimkasirikia tu, ila sio kumchukia.
Hasira.
Unaona vitu vitu tofauti hapo. Kwa hiyo akijirudi mtu ambaye alikukasirisha ni rahisi kumsamehe kuliko yule ambaye uliomchukia.
Hivi ilikuwa kuna wakati mgumu kwenu nyinyi ambao mnamzunguka Diamond kipindi ambacho alikuwa na hasira na Harmonize, labda kuleta stori zake au mkikutana naye kuzungumza naye?
Kwa bahati mbaya sisi hatunaga muda wa kumdiscuss mtu. Sisi yani unajua unapomfikiria mtu mara nyingi pia utaruzi kwenye kazi zako. Sisi mara nyingi tunafanya kazi. Sasa yule ambaye mwenye ugomvi na sisi ndo atajua mwenyewe, yani sisi ngoma tunaliwasha tu. Sasa yule mwenye shari na sisi ndo atajua mwenyewe atakutana nacho.
Okay.
Tunaamua sasa hivi sasa kwamba sasa hivi tukupiga na bajeti ya milioni 200 tunakupiga nao. Sasa naye njoo kwenye 200 huko. Sasa hivi tunaangalia upepo huko, tukupiga milioni 500 njoo kwenye 500 huko. Mwisho tunasikia ti, nasema ngoma tayari hiyo.
Imechunda huko.
Sasa hatuna muda wa kumdiscuss mtu. Ukimdiscuss mtu mara nyingi itakupoteza focus. Na wengi ndio wanafeli hivyo. Usifanye kwa kumtazama mtu. Fanya kwa kile ambacho ulichojaliwa. Ndio sisi tuko namna hiyo. Kwa sisi mtu akija labda ti katangaza vita, wala hatukae tukae hivi sisi studio tukudiscuss wewe. Never.
So hivyo.
Sisi mpaka nyimbo zao tunazisikiza sometimes. Tunasikiza nyimbo zao, tuna view, tunaangalia, tunacheka, tunafurahi.
So King Kiba mle anatawala.
Hatuna sisi, unajua kuna biashara alafu kuna chuki. Sisi hatuna chuki. Sisi tunaamini ni moja ya chachu ya biashara.
Afu mahali muwe ni mtangazaji ujue, afu unachambua michezo vizuri sana.
Ndio.
Mimi sio shabiki wa mpira lakini nikikusikiliza naona una point zako ambazo zina make sense. Hivi leo ikitokea kama King Crown FM pale au TV amekutaka ukafanya kipindi kwenye career yako ya utangazaji, uko tayari?
Sasa kwa bahati mbaya mimi sio mwajiriwa. Mimi ni mwajiri. Ndio tofauti huo.
Oh, that's exclusive.
Kuna tofauti ya mwajiriwa na mwajiri.
Sasa swali la mwisho ni kuacha ukaenjoy mpira. Bi Malaika mkeo amekuwa akizungumziwa sana mtandaoni na wengi wakimzungumzia wanakuhusisha na wewe pale. Oh, okay, Ricardo huku mbona kama alijitia kitanzi, huku mbona kama hivi. Ukikutana na post kumuhusu mkeo, kuna namna ambavyo una react like hautaki kuhusishwa kwenye hizo post?
Ndio ukubwa upo namna hiyo. Na ukiona mwanadamu katika dunia hii hauzungumziwi kwa chochote, basi kajipekua, huenda kawa umekufa bila ya kujijua.
That's crazy.
Na kama pia hautaki kuzungumziwa, basi kuna mdongo mmoja unaitwa mdongo mfinyanzi. Uchukue ule, tengeneza duara lako, toboa tobo, afu dumbukia humo.
Kama dunia fulani.
Hautosemwa wala kusemangwa.
You're crazy.
Lakini hii dunia ya Mungu hii yote hayo yapo. Kwa sababu kuna watu wanaishi kwa sababu ya watu pia.
Huwezi zuia.
Mwingine ili naye apate riziki lazima amseme mtu, ndo kachagua upande huo. Amsemange mtu, mwingine amsifie mtu. Kwa hiyo ukisema wewe uzingatie, ufuatilie haya mambo, atakutoa kwenye reli, utakufanya mambo yako. Sababu unajua kuna watu wanasema sometime mpaka ukijiangalia unaweza kujiangalia mimi ninayo imepotea. Watu jinsi wanavyochambua.
Lakini mko sawa na mke wako ya? Mko sawa na Malaika?
Sasa kwa nini nigombane naye? Ule si mzazi mwenzangu bwana, kwa nini nigombane naye?
Yeah.
Siwezi kuwa na chuki naye kwa sababu kwenye ndoa kuna neno linaitwa mnaoana na ikitokea mkiachana basi mwachane kwa wema.
Okay.
Kwa hiyo kuna tofauti ya ndoa na uchumba. Ndoa inafuata misingi. Ndio maana kwenye ndoa hakuna stress. Sababu ukiona jambo limekushinda unaandika nini?
Talaka.
Kwenye uchumba kuna stress. Kwa sababu hakuna talaka huko. Kwa lazima uvumilie stress, mawazo. Lakini huku kuna hey, assalamu alaikum.
Yaani nini? Wa alaikum salam Maalim. Asante ndugu yangu. Haya bana, umemsikiliza Maalim Ricardo Momo. Yes, amekwambia vingi sana ambavyo mimi nilitaka uvisikilize. Tulikuwa na Mtash Motors lakini pia Webline Computers, wao ndo wamesababisha tuko JK Park kwa ajili ya Silent Ocean Ramadan Cup 2024. Mimi naitwa Sarafina Jerry, your girl behind the camera, Ricky Kisalale. Sa